Iyamba Lyetu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Lyetu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Lyetu DC kwa ajili yako.
Iyamba Lyetu.
Ujambo mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Iyamba Lyetu TV pote pale ulipo, imani yangu kubwa ni kwamba ujambo na umzima wa afya. Nikualike katika ukumbi wa mjadala hii leo. Tuko mjini Baraka ambako kumezalika vuguvugu mpya la watarajiwa wanaotarajia kugombea kwenye kiti na viti mbalimbali vya ubunge kwenye ngazi za kitaifa na ngazi za kimkoa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika tarafa hili la Fizi, muungano ambao unaitwa COJADEF. Tumetamani kujua kwa nini muungano huu, ni vyama vingi vya kisiasa ambavyo vimekutana kusema kwamba waunde muungano huu, haswa unakusanya vijana. Na hapa tuko nao waalikwa kutoka vyama mbalimbali waliounda muungano huu. Niko naye Mwenelokole Wilonja Justin kutoka chama cha LPN. Ujambo na karibu katika mjadala.
Jambo sana ndugu mtangazaji, na ninashukuru kwa mwaliko.
Tumemwalika pia Mwenebato Ebuela Join kutoka MCI. Ujambo na karibu katika mjadala huu.
Jambo ndugu mtangazaji, na tunashukuru kwa mwaliko huu.
Nimempokea pia studioni hapa bwana Mwene Ebonde wa Obwela Pamal kutoka chama cha UDPS. Ujambo na karibu katika mjadala.
Asante sana mzee journaliste, tuko tayari kabisa, tuko hapa.
Nimempokea hapa Mayundo Asumani Willy Delor, ni mwenyekiti kutoka chama cha MLC Kivu Kusini Vijijini. Hujambo na karibu katika mjadala.
Jambo sana na tumekaribia.
Nianze nawe Mwenelokole Wilonja Justin, kwa nini mumeunda kundi hili la COJADEF?
Safi sana mtangazaji kwa swali la kutaka kujua nini mazumuni ya kuunda muungano huu ambao unaitwa COJADEF. Labda nieleze msikilizaji kwamba COJADEF inafunguliwa Coalition des Jeunes Ambitieux pour le Développement et l'Emergence des Fizi. Kwa nini tuliunda muungano huu? Ni baada ya mtazamo kuangalia picha na taswira ya siasa tarafani Fizi. Baada ya kufanya mtazamo huu kibinafsi, nikaanza kudadisi toka utawala wa hayati Marshal Mobutu. Tulikuwa na watu ambao walikuwa karibu sana na rais, kama vile Nikitaya Madina, Ankina Mwene Malongo na wengineo. Tukaingia kwenye utawala wa Laurent Kabila. Vile vile tarafa letu la Fizi limebahatika kupata watu ambao walikuwa vipaumbele kwenye government ya Laurent Kabila. Tukaingia kwenye government ambayo imetoka hivi karibuni ya Rais Joseph Kabila. Vile vile tulipata watu wengi mno ambao walikuwa karibu na uongozi, ambao walikuwa na vyeo vikubwa serikalini. Lakini pamoja na hiyo tulikuwa pia na wabunge ambao ni wengi mno toka miaka hiyo ya utawala wa hayati Marshal Mobutu, Kabila na Joseph Kabila. Na utawala huu wa rais ambaye tuko naye Mheshimiwa Felix Tshisekedi, tuko vile vile na wabunge na watu ambao wako karibu na serikali na watu ambao wana vyeo serikalini ambavyo vinaweza kufalia tarafa la Fizi. Lakini tukaangalia kuna watu ambao walikuwa ukisikia majina yao huko nje, ukisikia wanasema fulani, unafikiri kwamba wakati watafika kwao na ule mtu, maana jina la mtu likisema tunasema fulani fulani. Sasa watu wanatazamia kwamba nikifika kwao na ule mtu nitakuta mambo ambayo ni hatari mno. Lakini wakati watu wanakuja kufika sasa kwao na ule tishio, lile jina ambalo linatishia huko nje, wakija kufika kwao wanakuta sasa ndo sifuri zaidi ya sifuri. Wanaangalia hapa kabisa ndo kwao na fulani, mbona yeye ndo hivi serikalini, mbona yeye ndo hivi serikalini, mbona yeye ndo hivi serikalini. Tofauti na hilo, tuna wabunge na kazi za mbunge tunazijua kihalali. Lakini ukitazama sasa sura ya tarafa la Fizi kulingana na wabunge tulionao, unazania kwamba Fizi haikuagi na representant ama parlementaire kule bungeni. Maana Fizi ndo tarafa la kwanza kunyanyaswa katika sekta zote zile, kama ni vurugu, kama ni kitu gani. Mfano tu hivi karibuni, utoke Uvira pale Makobola kwenye mpaka wa tarafa la Fizi na Uvira, ujielekeze mpaka mwisho wa tarafa la Uvira, utakuta kweli njia yote kuna maaskari njiani, lakini hakuna sehemu ambao utatozwa angalau pesa 500. Lakini ukija Fizi, Kila eneo tofauti na nauli yako unatayarisha hata milioni ngapi hivi ya kulipa tu njiani, yaani kama vile unatozwa Tanzania kwamba umeenda nchi jirani. Sasa tukaona kwamba Fizi haijawahi kuwa na waparlementaire ama wabunge kule bungeni. Kwa hiyo sasa sisi tufanye kitu ambacho kitasaidia tarafa la Fizi ili liweze kuwa na wabunge wema ambao watatenda kazi kwa maslahi ya tarafa la Fizi. Maana tuliona wabunge wote ambao walienda bungeni walitenda kazi kwa maslahi yao wenyewe, wakiprivilegie mainteret personnel na maslahi ya nini ya vyama vyao. Kwa hiyo sisi tukasema kwamba tufanye muungano wa vyama ili tutumikie, tusitazame vyama lakini tutazame kipaumbele tarafa la Fizi, ili kwamba tarafa letu la Fizi liweze kupata na lenyewe wabunge ambao watatumikia tarafa la Fizi.
Willy Delors, naona umevalia kabisa apron hapo ya MLC. Hii ni MLC ya Jean Pierre Bemba.
Ndiyo, ndo yenyewe hiyo, ndo kiboko yao hiyo.
Jean Pierre Bemba amewekwa kifungoni muda mrefu huko The Hague. Nawe tulikuona tu kabisa hivi ukibaki katika msimamo wa Jean Pierre Bemba. Kakupa nini mtu huyu?
Mimi sifate mtu, lakini mimi ninafata sera za chama, ndio maana nilibakia muda mrefu katika chama hii.
Asiyejua hicho chama, wewe unamwambia sera gani kabisa mlionayo?
Asiyejua aje ajiunge na chama hii, kwa sababu ni chama ya ukombozi ya nchi yetu ya Kongo.
Ukiwa mfano hivi huko umeambiwa kwamba Willy Delors huko kwenye injili hivi unafanya uinjilisti hivi, sasa mahubiri utahubiriaje mtu kuingia kwenye chama hicho hadi aje kujiunga, ambaye anakusikia muda huu akitamani sasa anaweza kusikia maneno yako matamu akataka kuja kujiunga?
Kwa kupenda chama, unapaswa kupenda kwanza ideolojia yake, usifuate mtu, kwa sababu ukifuata mtu utapotea. Na mwenyewe anahitaji kupata ideolojia ya MLC na ajue kwa nini mimi nimevumilia muda mrefu sana chama hichi. Atufuate katika ofisi yetu na tutamwambia kwa nini sisi tuko katika chama hichi, na atatufuata vile vile na yeye.
Na kuja kwako Joing MC hii Kojadef mmehunda kwa ajili ya kutaka kuangusha vigogo. Nyinyi watoto nyinyi mnasemaje?
Kojadef sisi tumeiunda sawa gisi kamarade Justin Mwenelokole alivyosema, kwa ajili ya kuleta mabadiliko tarafani Fizi, kwa ajili ya kuleta maendeleo kwetu Fizi, ili Fizi tarafani kwetu nako kuonekane kama kuna waongozi. Sio tumekuja kusema aseme hapana, ndio tumekuja tutafanya hiki wale wazee hapana. Sisi tumekuja kubadilisha kwetu. Wazee wenye tulikuwa nao hawakuonesha kitu ambacho walichokifanya.
Kuna wengi wamepata makazi hapa. Leo tuna jimbo la kielimu la Kivu Kusini ya pili ni kutoka kwa wazee. Kuna viwanda vimejengwa Mboko huko na sehemu mbalimbali, wengine tumeona taasisi mbalimbali za kiserikali zipo hapa tayari zimeshuka. Unaposema kwamba hawajafanya chochote unataka kumaanisha nini?
Asante sana ndugu mtangazaji. Unajua, unaweza ukampatia mwananchi kitu ambacho yeye hakihitaji, na wakati ukamkosesha kitu ambacho yeye anaaja nacho. Sisi tunaweza sema wameanticipe vitu, kwa sababu sisi kuna vitu ambavyo kwanza tumevikosa. Kwa mfano hii leo tukilala tuko nalala kama watu ambao hawalale manyumbani kwao kwa ukosefu wa usalama. Kila mtu anajihisi kama leo hivi nikifika asubuhi nitakuwa nimeshaogotwa maiti nyumbani kwangu. Usalama Fizi hakuna, watu wananyanyaswa, kama vile kamarad alivyosema hapa, kama ukitaka kwenda hata kushamba unalipa 500 barabarani kwenye barriere. Kwa hiyo sisi tuna vitu ambavyo tulikuwa tunavihitaji ambavyo mpaka sasa hivi vile vitu havijafanyika kwetu Fizi, na ndio maana tunasema wameanticipe vitu. Kuna vitu ambavyo walitupatia, kuko wenye walitupatia magari za kutengeneza kama mabomba vingine, lakini zile gari zimeharibiwa pale pale na mpaka hivi hazionekanake tena, vimekuwa vikarakasi. Kuko wengine wenye walikuwa na vingine vitu ambavyo vya kututilia ambavyo sisi bado tulikuwa kabla hatuyavihitaji, tukingali nahitaji vitu ambavyo viko kwenye base Kwenye base, kwa sababu wakati amani haipo, wakati usalama haupo, hakuna maendeleo, ndugu mtangazaji. Sasa sisi tunahitaji usalama, tunahitaji amani, tunahitaji pia nchi yetu angalau territoire yetu ya Fizi angalau tuanze kwanza na kusogeleza watu. Ukiangalia vizuri watu wa Fizi wote ni wamaskini, wamaskini wa aina zote, hatutataja wamaskini wa aina zote na wakosefu wa aina zote.
Sijakukata kauli, nije kwanza kwako Mwene Ebonde wa Ubwela. Naona Justin ameshapandisha kidole pale, nitakuchukua baadaye. Nianze nije kwanza upande wako hapa Mwene Ebonde, huu muungano wenu mumeuunda wakati gani na wapi?
Aksanti ndugu mtangazaji. Muungano wetu wa sisi vijana wa tarafa la Fizi tumeuunda mnamo tariki 19 za mwezi huu, mwezi wa 4, mwaka wa 2023.
Mwezi huu, mwezi gani? Na Justin, nije upande wako alafu nitamchukua Willy Delor kisha narejea tena upande wako bwana Mwene Ebonde. Justin, hivi huu muungano huu unafikiri kwamba mtafikia kabisa kung'oa magogo?
Na labda kabla ya kwenda mara moja kwenye swali hilo, nionyeshe kwanza picha ndogo.
Naam.
Maana umeuliza kwamba kuna vitu ambavyo vimeletwa, ukasema vitu fulani fulani. Ni wazi kwamba kuna vitu kama vile ma OGFRM, ofisi za OGFRM, za DGM, DGDA na kadhalika. Kamarada ameelewesha vizuri sana, lakini kwa kuongezea, kuna kitu katika lugha ya Kimombo wanaita devoir na kingine wanaita droit. Kuleta vile vitu hapa, maana Fizi ni tarafa kama vile matarafa mengine, na Fizi ilikuwa na haki ya kuwa na vile vitu. Na baada ya serikali kuona imenyonya Fizi muda mrefu, ikajikumbusha kusema kwamba wale watu wanalipa tozo kama vile matarafa mengine, kwa nini wadependre na zingine tarafa wakati tuko mu gouvernement ya décentralisation? C'est-à-dire gouvernement ilirépondre mu madevoir zake, mais haikuwa aseme kuna watu fulani ambao walifanya juu ya ile. Hapo ningependa kabisa ni nani? Maana mtu akisema kama mimi nimeleta kwa mfano RTNC, maana kuna wengi ambao wanajidanganya wakisema kama RTNC mko naisikia ni mimi. Ile RTNC ni institution ya serikali, haikuletwa na mtu, lakini serikali ilirépondre mu madevoir zake, parce que RTNC iko na devoir ya kusikiwa na kila mkongomani mahali popote alipo. Vile vile tarafa la Fizi kama tarafa lina haki ya kupata ofisi kama vile za DGM, za DGDA, OFIDA na hali kadhalika. Kwa hiyo kile kimoja hakuna mtu yeyote aliyekileta, badala yake ni serikali imejibu kwa mahitaji kama vile matarafa mengine. Na nikienda kwenye swali lako,
Naam, kwenye swali langu moja kwa moja.
umesema kwamba tutafaulu kweli kweli. Mimi nafikiri kwamba pamoja na Mungu hakuna kinachoshindikana.
Unafikiri wale vigogo hawana Mungu?
Wale vigogo hawana Mungu, maana wangekuwa na Mungu wangeitendea haki tarafa lao, lakini wanatendea mazambi tarafa lao, hawana Mungu wale.
Shabash kabisa mpenzi msikilizaji na mtazamaji, unaweza kuwasiliana nasi. Umefuata mjadala huu, je, hauna swali kabisa la kumuuliza Willy Delor? Namba zetu za simu ni alama ya kujumulisha 243 085 270 44 44. Namba zetu za WhatsApp hizo, kamba 2 toni upande wa pili kule, naye Tunza Rusia Bernadette akiwa kwenye chumba chetu cha upishi huko. Mpenzi msikilizaji, tunazungumzia nini? Ni kwamba tarafani Fizi kuna muungano wa vijana toka vyama tofauti vya kisiasa, pasina kujali rangi, pasina kujali nini sera, wamejiunga kusema kwamba sisi vijana tuchague muhula huu achaguliwe kijana mmoja, ikiwa kutoka chama A, kutoka chama B au C, hawe kwanza kijana. Wanasema kwamba vigogo wazee wakubwa walioenda huko bungeni hawajalifaidikia tarafa lao. Wewe wasemaje? Studioni niko naye Mwene Lokole Wilonja Justin, ametokea chama cha LPN. Niko naye Mwene Bato Ebuela Jowinge ni kutoka chama cha MCI.
Hapa studio niko naye Mwene Ebonde wa Obwela Pamal kutoka UDPS, Mayundo Asumani Willy Delor kutoka chama cha MLC ya waziri wa ulinzi na usalama nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Jean Pierre Bemba Gombo. Sasa tunaendelea na mjadala wetu. Willy Delor, upo kabisa?
Sisi tupo kaka yangu.
Wasemaji, naona ulikuwa umepandisha kidole.
Ndiyo, nimepandisha kidole. Mjadala wetu ninaufurahia kwa sababu kupitia huu mjadala huu watu watatuelewa tunapenda nini sisi wa vijana wa Fizi. Mimi kwa upande wetu sisi wote napenda niambie watu wa tarafani ya Fizi ya kwamba sisi hatukuchagua, hatuna wabunge ambao
Utakosea hapo, seni inaweza kukufungulia mashtaka. Mna wabunge wakati kuna wabunge wanne ambao wako kule bungeni.
hakuna wabunge ambao tulichagua, kwa sababu wabunge kama tunawachagua ni kwa ajili ya kutusemea, kututetelea, na tunajua kwa nini wanachagua wabunge.
Tuseme upande mwingine kwamba mmechagua wabunge lakini hawatimizi wajibu wa kwao.
Hawakufanya kazi yao ya ubunge. Ndo kwa maana vijana sasa wamesimama. Labda tumechagua watu ambao wanaenda kusinzia ndani ya bunge.
Ya bunge.
Halafu kwa hiyo tunahitaji sasa vijana ambao wanajua hali halisi ya matatizo yetu hapa, hali ambayo sisi tunapenda ili watu tetelee kule, kwa sababu sisi tunachagua chagua tu kwa sababu ni mbunge tu. Lakini mara hii tunahitaji wale ambao wanajua shida za Fizi. Na ni wanani? Ni watoto wa Fizi, ndo hao wamesimama kwa ajili ya, ndio ni watoto wa Fizi, lakini wenye kufanya kwa ajili ya masilahi yao.
Walio bungeni sio watoto wa Fizi?
Ndo kwa maana sisi tumeunda kikundi hiki ambacho kinaitwa Kojadefe.
Kojade.
Naam. Huyo ni Willy Deloro, mpenzi msikilizaji, yeye ni rais wa chama cha MLC Kivu Kusini. Tusemapo wa rais, ina maana ni mkuu kiongozi, mwenyekiti wa MLC Kivu Vijijini, Kivu ya Kusini Vijijini, yani Wafaransa wanamuita President Federal wa MLC. Na kuja upande wako ndugu Mwenebato wa Obwela Pamale Mwene Bonde, nitamani kuongea na ndugu Mwenebato Mwene Bonde wa Obwela Pamale. Sasa hivi wakati mmeunda huu muungano wenu, vyama vyenu huko mlikotokea vimekuruhusu hilo swala hilo? Nyinyi huoni kwamba mtakuja kuunguza moto mchana nyinyi usiku eti?
Mimi nashukuru sana mtangazaji, unauliza swali ya mzuri sana. Yaani sisi tunatembelea na gisi Biblia inasema nyinyi vijana mna nguvu. Kama sisi vijana tuna nguvu, sisi hatuna tena maswali ya kwenda tunauliza uliza watu kula sema unatoka wapi, uliongea na wazee huko. Hapana. Sisi tulijiinua kama vile vijana, kama gisi Biblia inaongea, kama vile Biblia inasema nyinyi vijana mna nguvu, na tuna nguvu zote sisi.
Joe Wing, wasemaje vyama vyenu? Kama wewe umetokea MCI, naona rangi ya manjano, kijani na nyekundu hii, naona hapa rangi yenu hii. Sasa hivi kabisa chama chenu hichi kikakupeni ruhusa kabisa ya kuunda muungano huu?
Asante sana ndugu mtangazaji, nijibie tu kwamba chama kinatuambia kama tunapaswa fanya politiki kwa ajili ya tarafa letu la Fizi na kwa ajili ya waraia wetu wa Fizi. Atufanye politiki kwa ajili ya president national hapa, kwa sababu president national wetu naye anakwao, naye anatumikia siasa ya kutengeneza kwao. Yani kwenye chama cha kisiasa sisi wote kutoka eneo mbalimbali tunaenda kwenye chama kwa ajili ya kila mmoja aboreshe eneo alikotoka, ili lile eneo lipate kuwa na maendeleo na lipate kutetelewa vizuri. Kwa kujibu ni kwamba wakati chama cha MCI kiliona hili, kilishukuru sana na kilitupongeza sana kwa kusema kama kweli nyinyi ni wa vijana shupavu ambao munajiunga, munafanya umoja, munafanya upendo ili kwa kuokoa Fizi tarafani kwenu ambao nyuma kulibaki kimaendeleo. Ndugu mtangazaji.
Mpenzi msikilizaji, ni kwamba nisikuchoshe, ni kukumbushe tena mada yetu ni kwamba tarafani Fizi Kumezaliwa muungano mpya wa vijana kutoka vyama mbalimbali vya kisiasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa malengo kwamba wajijikite, wajibwage, wajidumbukize babake, wadumbukie katika kinyang'anyiro cha uchaguzi, kusema kwamba kwa nini kijana hawezi akaingia bungeni? Ina maana kijana yeye hana kinywa, hana mdomo, kijana hawezi akasema katika bunge. Wao kwa mtazamo wao ni kwamba wabunge wengi, madaktari, watu wa masters, wenye elimu za juu juu wameshawahi kuingia katika bunge, lakini mpaka sasa kwa mujibu wa COJADEF ni kwamba wanaona kwamba mambo yanazidi kupwaya pwaya. Kwa taarifa yako mpenzi mtazamaji na msikilizaji, ni kwamba hivi tunavyozungumza huko Kivu Kaskazini mambo hayaendi huko, mambo hayaendi huko. M23 wanasema kwamba mmetuambia tuondoke, lakini labda tunaweza tukarejea. Na tuna taarifa hivi sasa ambazo tumezipata ni kwamba yawezekana rais wa Rwanda Paul Kagame anaitisha mkutano wa dharura kwa ajili ya kuzidisha vikosi hivyo. Hizo ni taarifa ambazo ziko kwenye mabano, Wafaransa wanasema entre guillemets. Ndo sasa COJADEF inasema kwamba kwa nini vijana tusije na sisi huko tuwe wima wima huku twende bungeni huko, ili mradi kwamba tukapiganisha haya maswala. Kabla ya kupokea Justin Mwenelokole Wilonja, na mrejelea hapa Willy Delor. Willy Delor, huu muungano huu utasaidia nini wananchi, si tarafa la Fizi tu? Maana ikiwa mnaweza mkafaulu kutokana na ndoto zenu mkaingia bungeni huko, mnabeba mzigo mkubwa mabegani huko wananchi. Mtasaidia nini Fizi, Kivu Kusini na Kongo kwa ujumla?
Muungano huu ni muungano mzuri sana, mzuri sana, ambao utaleta mwelekeo mpya katika uchaguzi ujao mwakani, kwa sababu wengi watoto wa Fizi hawajui maana ya kuchagua. Lakini sasa kwa muda huu tunahitaji kuwaonyesha kwa nini tunachagua. Katika kuchagua unaweza kachagua vibaya na unaharibisha maisha yako, na ukichagua vizuri unakuwa umejiokoa, na kutokuchagua vizuri ndo kulituingiza mubaya. Ndo kwa nini, ndo sababu yetu sisi kujiunga katika muungano huu.
Naam, mpenzi msikilizaji, naona kwamba umeanza kujiuliza namba zetu za simu ni alama kujumlisha 243 85 270 44 44, ziko hapo chini, unaweza kutuandikia. Mwenelokole Wilonja Justin, vipi hali?
Mambo ni barabara kabisa mtangazaji. Nilitaka niongezee tu kwa lile swala la kuuliza kwamba vinara vyenu chamani vimewakubalia hili. Naona wakamaradi wamejibu vizuri sana, maana tunaingia katika siasa kwa maslahi ya kutengeneza kila mtu kwao. Maana katika lugha ya Kiisraeli wanasema eute wahebo watondela wenu. Maana yake unapopata kidogo kule unaelekeza wapi? Kwenu, kwenu mbele. Sasa ni kwamba sisi tumebahatika kupewa uongozi wa vyama katika matarafa zetu, na kama tumebahatika kupewa huo uongozi wa vyama katika matarafa zetu, ni kwamba tunatakika sasa kufanya hiki na kile ili tuhakikishe tumeboresha tarafa zetu. Na katika kuboresha tarafa zetu tukatathmini kwamba katika kuendeleza tutatumika na vyama ambavyo viko kwenye muungano unaomuunga Rais Felix Tshisekedi mkono, yaani vyama vya Union Sacrée. Vile kwanza ndo vyama ambavyo vitakuwa katika muungano huu. Muungano huu utaundwa na vyama vyenye kuwa ndani ya Union Sacrée. Tofauti na hicho sasa, utaundwa vile vile na wa vijana wenye kuwa na malengo ya kutumikia Fizi, si wale ambao watakuwa na malengo ya kutaka tena kunyanyasa Fizi kama vile hawa ambao tunataka tuwaongoe madarakani. Maana sisi tunatumika na watu wenye wako soucieux na development ya kwao Fizi, watu wenye wako soucieux na maisha ambao wana Fizi wanaishi leo. Ni hilo ambalo tulitathmini kwa umbali na tukasema tufanye kitu kwa ajili ya kusaidia nini? Ya kusaidia tarafa letu la Fizi na kusaidia vile vile Union Sacrée kukamata nini madaraka yake, tuende nayo na tutumikie nini raia.
Pamale, utakapopanda jukwahani wakati wa kampeni, maneno yako matatu kabisa hivi ya kuconvince wananchi.
Mimi nashukuru sana journaliste, nashukuru sana na swali ambayo unaniuliza. Mimi nikifika huko
Wakati wa kampeni huko kwenye kampeni, mfano umefika Lweba, umefika Makobola, mistari yako utenyoshaje, utaambiaje wananchi wakuelewe kabisa? Maana watu wamezoea kitu kusema kwamba vijana hawa atakapofika Kin Malebo, Kinshasa Mboka, huyu jamaa huyu ataanza mara moja tu Fally Ipupa za wapi, Ferre Gola za wapi, wapi Felix Wazekwa, Kolia Mbongo na bamama tomela kaka masanga tosala biloko tosala biloko. Wasemaje?
sawa, mimi nitaambia raia tarafa ya Fizi waniazime vitu vitatu tu. Sina kitu chochote sasa nitawaambia nitawafanyizia hiki, hapana. Mimi nitawaambia wanilazime jicho, lisikio na kinywa niweze kuongea. Ile tu ndio nitawalomba, jicho, lisikio na kinywa tu. Lakini mimi siwezi nikamwambia raia tarafa la Fizi aseme mimi engineer nitawafanyizia hivi, nitafanyizia hivi. Raia hapana, ni jicho tu, ni lazima jicho, lisikio na kinywa tu.
Hivi Joe wewe kabisa, kampeni hizi za uchaguzi, wapo watu wako Ulaya huko wanakuja, vigogo, madaktari, walimu kwenye vyuo vikuu, kwenye ma university wanakuja huko. Hivi tukienda kwenye mdahalo hivi, ukiwekwa kabisa na kigogo mmoja hivi, utafua dafu wewe, waweza kusemaje mbele ya wananchi?
Ndugu mtangazaji, unanichekesha kidogo. Awe mtu wa Ulaya, awe amekuja wapi, sisi ambao tunateseka, tunatesekea Fizi, tunakaa Fizi, tunaishi magumu ya Fizi, tunaishi manyanyaso ya Fizi, tuko na neno muhimu ambalo tunaweza kuwaonyesha na wakastaajabu sana, kwa sababu wao wanatusikia kwenye maredio, wao wanatuona kwenye TV, lakini sisi ndio tunaopata yale mateso, yale manyanyaso. Kwa hiyo neno ambalo tunaweza tukalisema ni neno ambalo linaweza kuwa na uhakika ndani mwake na uthibitisho na uaminifu na ukweli ndani yake, pahali ya maneno ya kuambiwa kwenye WhatsApp au ya kuona kwenye TV. Asante sana.
Joe, uko kweli?
Ndio, ndio, ndio.
Sahihi kabisa. Justin, wewe koja defe ya kwenu hii, mbinu zipi mtakazozitumia ili mpate kufaulu?
Mtangazaji, shukrani kwa swali hilo ambalo ni nzuri mno. Sisi hatuna mbinu nyingine tofauti na kuambia raia ukweli. Watu wanachagua kweli. Tunapoingia kwenye jimba tuchague sasa wabunge, tunachagua wabunge.
Lakini nyinyi, lakini sijakukata, nyinyi hamna pesa bwana.
Lakini unaona ndo tatizo ambalo linaibuka mno tarafani Fizi. Kuchagua mbunge sio kwamba uchague mbunge kwa sababu ana pesa, maana hawa ambao wanapana pesa ndio kitu ambacho labda ningeonya kwanza raia wetu wa Fizi. Sasa wakati watu wanakuja na zile pesa, ni pesa ambazo raia waliwapa, maana tunalipa tax hapa. Ukienda kila eneo kuna video, kuna wekwa manani ya kulia makamba ya kutoza watu.
Makakamba hizi.
Ukiingia masokoni watu wanalipa mataksi kila uchao, na zile pesa ndo wao wanapewa. Sasa zile pesa kuliko zifanye kazi ya nchi, wao wanazikamata wanazitia mfukoni. Kwa hiyo wanapokuja na zile pesa, raia kula pesa, lakini chagua vizuri. Kwa hiyo sisi hatuna pesa kiukweli, lakini silaha kubwa tunayo ni uaminifu tulionao na kuambia raia ukweli.
Willy Deloro. Kabisa, Willy Deloro, unaona huu muungano wenu kabisa umekuja kwa wakati mwafaka?
Wakati mzuri sana, wakati wa kutetelea nchi na wakati wa kuponyesha nchi, ndio wakati huu. Sisi tuko tayari na kupambana na wale ambao wao wanaita vigogo. Hakuna kigogo, na sisi tutakuwa vigogo.
Kweli Willy, kwa lipi?
Wako vigogo kwa sababu walitumwa, lakini hawakuweza kufanya kazi yao.
Hamna hata gari ya kwenda kwa company.
Njo kwa sababu yetu sisi kufanya muungano kama huu, ili na sisi twende tujibu maswali ya tarafani ya Fizi.
Na kwa kuongezea mtangazaji, hakuna aliyezalika kigogo. Maana Wafaransa husema kwamba on n'est pas artiste mais on le devient. Kwa nini na sisi tusije tukawe vigogo? Na wao si vigogo mbali ni watapeli.
Joing.
Bo, mimi labda nitaongeza kidogo.
Naam, Willy.
Nitapenda kuambia kwamba hapa Fizi Wale ambao wanaita kidogo vigogo ni wadanganyifu,
Vipi
wanakuja kununua watu wa kipesa. Sisi ndio, kwa sababu uchaguzi hauambatani na mambo ya pesa.
kununua watu kwa pesa namna gani?
Uchaguzi ni kitu tofauti sana na pesa. Kuchagua ni kuwa na uaminifu na watu, na sisi tuko na uaminifu na watu, na ndo kwa maana sisi tumejitolea na hatukujitoa sisi wenyewe, tumetumwa. Kwa nini nyinyi mubakie tu nyuma na nyinyi mko na uwezo wa kuweza kutetelea tarafani Fizi? Fizi leo iko mkilio, iko inalia, itatetelewa na nani?
Mpenzi msikilizaji, waweza kusikia sauti ambazo hazihusiki katika mjadala wetu. Ni kwamba tuliposikia kwamba kumeundwa huu muungano, tumejing'oa kutoka studio zetu, kutoka ofisi zetu za Uvira, tukasema kwamba twende tuone muungano huo. Niko na kamba mbili hapa pamoja na Bitunza Rusia. Tumekuja Baraka na tumekutana na viongozi wa muungano huu tukiwa barabarani. Waweza kusikia sauti ya mziki, waweza kusikia sauti ya pikipiki, waweza kusikia sauti za watu. Ni hivyo, ni kwamba tuko katika mjadala wetu huu. Nakuja kwako Bwana Joing, upo?
Nipo ndugu mtangazaji.
Naam, tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu. Nikumbushe msikilizaji na mtazamaji wetu, namba zetu za simu ni alama kujumulisha 243 85 270 44 44. Kwa kufika mwisho, kipi kifanyike ili mpate kufaulu? Wananchi wakusaidieni nini?
Uungwaji mkono wa wananchi, nguvu za wananchi, upendo wa wananchi na kipaumbele cha wananchi na shauri za wananchi ndio zitakazofanya sisi tuibuke kwenye ushindi. Tunawaomba wananchi wote wa tarafa la Fizi waunge COJADEF mkono, waunge malengo ya COJADEF mkono, ili kwa pamoja tupate huu uchaguzi. Kwa sababu gani? Wananchi wa Fizi wana njaa ya kuona wabunge wao. Hatukukuwa na wabunge. Fizi hatuja kuwa na wabunge tofauti na wale wabunge ambao walitumika wakati wa mzee Mobutu, wale wa Jean Abedi, wale wengine wengine, wale ndio walijulikana kabisa kuwa wabunge. Lakini baada ya pale ubunge tarafani Fizi umedidimia, umekwisha. Hatukukuwa na mbunge.
Mko vijana wengi katika muungano huu, mkikosa wote mtafadhaika, mtatoka kwenye vyama.
Sisi hatutakosa wote na hakutakosa hata mmoja.
Na akipata mmoja atasaidia nini wengine? Na wakati mmetoka vyama tofauti,
Sisi hatutakosa wote na hakutakosa hata mmoja. Kwa sababu gani?
mmoja akipata
Hakutapata mmoja, wengine wabaki. Sisi wote tuko watu kenda. Wale watu kenda tuko vijana tano, vijana tano kwenye ubunge wa jimbo na tuko vijana 4 kwenye ubunge wa taifa.
taifa.
Kwa hiyo sisi sote tunaenda kwenye ubunge, ndugu mtangazaji, hatukose.
Naam, nije kwako Pamal, kipi kifanyike, wananchi wakusaidieni nini mpate kufaulu?
Sisi tunalomba raia ya tarafa la Fizi watupatie ile confiance, watuunge, tushikamane sisi kwa sisi tarafani Fizi ili tusonge mbele. Ile ambayo ndio nalomba kwa tarafa la Fizi tu.
Justin?
Shukrani mtangazaji kwa swala hilo. Mimi nafikiri kitu ambacho naweza kuomba raia wa tarafa la Fizi ni kwamba milango ya COJADEF iko wazi. Tunaalika raia wote wa Fizi waje tuungane mkono kwa mkono, maana kidole kimoja kivunji chawa. Watusapoti, watunge mkono, watupatie confiance yao, watupime na sisi, maana katika Kibembe walisema kwamba toyelonge ibe lwa mbele lwa bongile, maana yake twende tena kwa sababu safari ya kwanza ilikuwa nzuri. Maana safari ya kwanza tukitembea vizuri ndio itasababisha tutembee safari ya pili. Kwa hiyo safari ya kwanza ambayo tulitembea na wabunge wote ambao wako madarakani hivi tumeshaiona ikiwa nzuri au mbaya, raia wenyewe wanajua. Ndio maana na sisi tunawaomba watutume sasa na sisi ili watupime safari, maana hawajawahi kupima kijana toka enzi.
Toka utawala wa Hayati Mobutu, Hayati Laurent Kabila, Joseph Kabila na utawala huu wa Mheshimiwa Rais Felix Tshisekedi. Kwa hiyo hivi sasa, maana katika sera za rais aliye madarakani hivi Felix Tshisekedi alisema kwamba tuchange, tufanye changement ya classe politique, tugénère politique mu jeunesse. Kwa hiyo Fizi na yenyewe vile vile igénère, ikamate ule muono wa rais Mheshimiwa Felix Tshisekedi ili kwamba tuweze kugénérer politique mu jeunesse, watume jeunesse, watupatie confiance, waone kipi ambacho na sisi tutakifanya kama vile vijana.
Willy Delor, mwalimu wa Thompson, wasemaje? Wananchi wakusaidia nini?
Sisi tunaomba raia wa Fizi wawe makini katika kuchagua.
Lakini mbona sauti ngurumo?
Ndiyo, ndo sauti yangu hii.
Bungeni utatetemesha wewe.
Mimi naongea sauti ya visirani, niko na kisirani.
Kwa nini tena?
Kisirani changu mimi, kisirani changu ni kuona vile gisi Fizi yetu gisi inavyoendeshwa, inaendeshwa tofauti na mategemeo ya wananchi wa Fizi.
Ujala baba?
Na ndo kwa maana sisi tunaomba watoto wa Fizi, wa mama, wa baba, wavuvi, waamke na kile ambacho watakacholetewa na wale ambapo wameenda huko wapokee, na wale ni mali yao, ni haki yao, lakini wachague haki, wachague haki. Ni muda mrefu tumetuma wazee, lakini wazee hawakupenda kutimiza haki yao. Ndio kwa maana vijana wamesimama muhula huu ili sasa watetelee nchi yao na waone nini ambayo itafanyika, kwa sababu kuanzia 2024 ni mwaka wa matumaini, ni mwaka wa amani, kwa sababu hakuna maendeleo, hakuna ambacho kinaweza kikafanyika bila kuwa na amani. Kwanza ni amani, na kwa kupendelea kuwa na amani inapaswa sisi sote tunapaswa kuwa pamoja, kwa sababu wale ambao tuliwatuma waende watutetelee hawakuweza kututetelea. Ndio maana sisi tumejitolea ili sisi na sisi tutetelee sasa nchi yetu.
Ni kwa neno hilo la Willy Delor ndipo kabisa, msikilizaji wangu na mtazamaji, tunaenda kung'oa nanga kabisa kutoka visiwa vya Kilwa huko nchini Tanzania. Afisa masoko wa Radio Kwizera FM Ngara huko anapenda sana mijadala yetu. Kuna watazamaji na wasikilizaji wetu wa Bukoba, Sweden huko na hata hapo maeneo ya Karamba na huko maeneo ya Kalemie. Natumai kwamba mnazidi kutufuatilia vizuri. COJADEF inaitwa Coalition des Jeunes Ambitieux pour le Développement et l'Emergence de Fizi, muungano wa vijana wenye ndoto za maendeleo kwa ajili ya ustawi wa tarafa la Fizi, ambao wametokea vyama tofauti kwa ajili ya kutaka vijana muhula huu ndio waingie katika bunge la taifa na katika bunge la mkoa. Tarafa la Fizi waho vijana hawa walenga waingie bungeni. Sina la ziada ila ni kumshukuru rubani wangu Tony Kambambili, naye Bi Tunza Rusia Bernadette mpishi wetu. Namshukuru pia mwenzangu Makems ambaye amenisaidia kwa hili na lile ili kufanyikisha mjadala huu. Mimi ni Thompson Unji Batangalwa William, mwana mfalme wa kizazi chane chenye utukufu tele. Nikushukuru msikilizaji, lakini kumbuka kwamba namba zetu za simu ni alama ya kujumulisha 243 85 270 44 44. Tukutane tena wiki ijayo katika mjadala mwingine, nikisema tu kutoka hapa Iyamba Lyetu TV. Alamsiki.
Iyamba Lyetu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Lyetu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Lyetu DC kwa ajili yako.
Iyamba Lyetu.